Huyo mama.
Eh, hajaizoea. Mpaka hata ili alipe mtu amvukishe hapo.
Sasa huyo amelipwa ama ni bwanake huyo?
Huyu si bwanake huyu. Maybe kuna venye wameongea atampeleka sana.
Kuvuka tu peke yake unalipa.
Eh, amvukishe hapa juu sasa. Haezi hata ili akae hapa chini. The whole day hapa kwa mtu atamvukisha. Unaona kama ameruka. Na huyu mzee anapatikananga hapa sana sana. Sijui unaona kama anafanyanga hiyo job.
Oh, ya kuvukisha watu.
Na atapitia hapa usiku.
Mlevi.
Mlevi.
Mlevi anapita hapa.
Sasa unajua ikifika hapa itabidi pombe inashuka. Akivuka ina pombe inarudi kwa kichwa. Sasa wanapitanga hapa, hakuna njia ingine. Hakuna mahali pengine. Anapita tu hapa. Hata kama atapita tu na miguu na magoti na mikono hivi.
Hey, manzini.
Wengine wanapita hapa na baiskeli.
Mtu anapita hapa na baiskeli.
Eh.
Lakini pikipiki hazivukangi hapa.
Ah, ni baiskeli tu.
Oh, lakini hawezi vuka akiwa juu.
Yeah. Ah, anasukuma tu. Sukuma tu akiwa chini.
Unajua shida ya hii bridge ni vyenye maji inatembea tembea hivi.
Eh, so kuvuka inaweza protect nyoka.
Sagana hapa ni kwa bridge yenyewe.
Eh.
Wase. Lakini ni very deep. Huyo mzee anatudanganya. Huwezi niambia ati.
Huyo mzee wachana yeye, hata agusangi hiyo maji.
Ah, hatuwezi. Lakini ni kama yeye amezoea.
Nilikuwa naona tukiongelea yeye alikuwa anatuangalia tu, hata hakuwa anakubali kuingia.
Lakini anasema si ndipo ama aliogelea miaka yake.
Anasema si
Unajua huyo mzee bado amerusa masiku.
sana.
Hii mto si kadogo bana. Na ndiyo ile mto kubwa sana hii Kenya.
Eh.
Lakini na huku juu nasikianga si deep sana. Yaani mahali imetoka kwa Aberdare nasikia ati ni kamto kadogo. Good morning. Wanasemanga ahadi ni deni ama a promise is a debt. Hey, join us. Tunawapeleka as we promised. Tulikuwa tumesema tutaenda kutembea the biggest river in Kenya, River Tana ama Tana River. Na mahali tunaenda ni mahali imepitia in a town center. Kuna mahali inajulikananga ama kuna place inaitwa Sagana. Huko Sagana imepitia katikati ya town. Huko ndiko tunaenda saa hii. Join us, niwapeleke moja kwa moja muone the biggest river, the risk zinakuanga hapo, muone iko na mamba haina, iko na hippopotamus. Hiyo yote utakuja kuyajua leo. Haki ya Mungu, haya ni maajabu. Kumbe kuna watu wanaishi ama wana survive na kuvuka ama mahali wanavukia, kuvuka pande ile ingine kufika ni bahati. Wacha niwaonyeshe ama nitawaonyesha the most dangerous bridge in Kenya. Wacha tuende pamoja mpaka tamati. Tumefika Blue Post. Hapa ni Blue Post. Hii ni roundabout ya ile barabara inaingia Thika na ingine inaendanga Gatanga. Gatanga ni Murang'a County. Sisi tunafuata hii ya kuelekea Kenol. Nimekwambia tunaenda na hii ya barabara ya Nyeri Nairobi Highway.
From Blue Post sasa tumefika Kenol. Hapa ni Kenol Town. Ukiangalia kuna barabara mbili, hiyo inapanda juu, hiyo inaenda mpaka Murang'a Town. Sisi tunafuata hii inaelekea Makutano. Makutano, then tukifika Makutano tuache barabara ya Meru tu divert sasa tusi tuende tufuate hii ya Nyeri. Lakini hapa tuko sasa tuko Kenol Town. Hii ni Kenol Town na Kenol iko in Murang'a County. So sisi tunaiacha, sisi tunaelekea huko Kirinyaga, na Kirinyaga ndiko tutapata Sagana Town. Nakumbuka kuna watu pia wanaulizanga Sagana, kuna aina ngapi ya Sagana? Juu wanasikianga sometimes president akisema anaenda Sagana 3, mwingine anaenda Sagana sijui gani, so Sagana Lodge. So sisi tunaenda Sagana yenye iko Kirinyaga. Kuna Sagana ingine bado iko Nyeri County, lakini sisi tunaenda kwa hii. Kuna Sagana Lodge iko Nyeri County, lakini Sagana Town iko Kirinyaga, na huko ndiko tunaenda, na huko ndiko mto imepitia, huko ndiko Tana River imepitia. So tutaendelea kufuata hii barabara na si mahali parefu. I think within 20 minutes, 20 minutes tutakuwa tushafika. So tutaendelea kuifuata huku, na ukiangalia Kenol unaona kuna mashamba very fertile. Kuna na tena Kenol imedevelop haraka sana, na nafikiria ni juu imekaribia sana Nairobi na Thika. Na Thika ni tauni kubwa, so nafikiria ndio maana imedevelop hivyo juu iko na wakazi wengi sana wanatokanga Nairobi. Yani wanafanya kazi Nairobi na wanaishi Kenol ama the surrounding Kenol tu amenunua area zenye environment hii, yani majirani. So sisi tunafuata hii, tunapita Kambiti, tupite Makutano, sasa tufike Sagana very soon.
Boni. Wathi na mũnene wakwa. Ai, nĩ nyambatĩte ndĩ mũkinyu ĩ. Thaa ici ndĩ Kenol. Ah, ndĩ time nĩ ndakinya gũtirĩ ũndũ ndĩreka na gũcenjia mbarũkĩte. No ikũrũku ĩ? Ah, nĩ gũkorwo ama. Ah, gũtirĩ ũndũ.
Sawa sawa, sasa tushatoka Kenol, tushafika Makuyu. Hii nayo ni tauni kidogo tu inajulikana kama Makuyu, pia iko Murang'a County. Hii ni ndogo ukilinganisha na Kenol, ni ndogo kidogo kuliko Kenol. Sasa hii imepakana na shamba lingine kubwa sana ranches, inaitangwa Kakuzi Ranches ziko hapa mbele. So hii ni kubwa lakini si kubwa kama Kenol Town.
Tumefika Makutano Town. Sasa tunaingia Kirinyaga County. Tumeacha officially, sasa tumeacha Murang'a County. So sasa tunaingia Kirinyaga County. Finally tumefika Sagana Town, na niliwaambia hapa nimesimama ni Nyeri Nairobi Highway, na niliwaambia kwamba Sagana iko in Kirinyaga County, na huku jua nayo ni mingi, nayo Kirinyaga iko nayo mahali nawapeleka ni River Tana ama Tana River. Tana River imepakanishwa ama iko town kabisa, mtaiona ukivuka Tana River. Nimesikia unaenda pande ya Murang'a. So nataka niwaonyeshe kwa nini inaitangwa kwa local language Tana River kwa local language, ama jina ya hapa Kirinyaga vyenye wameizoea wanasemanga inajulikana kama Rũĩ rwa Thagana. Meaning hiyo mto imepitia Sagana ama juu imepitia Sagana town. Nataka nikupeleke hapo, tusiongee sana hapa tu, tuko tunateremka tu kidogo tuipate, na nimekwambia ukivuka hiyo mto unapita pande ya Murang'a County, na ukibaki pande hii niko ni Kirinyaga. Ukipita pita hapa kwa hii barabara, ukipanda kabisa unaenda unafika mahali kunajulikana Kiangwase. Ukifika Kiangwase unafika Kivingoti, then unafika Karatina, Kangocho Karatina huko unapita mpaka wa Munyoro. So pande hii ingine nayo tumekuja nayo, tumetoka Makutano. Makutano ndio imepakana Kirinyaga County na Murang'a. So nataka niwapeleke mpaka hapo mto iko, niwaelezee kidogo na niwaonyeshe how it flows kutoka huko Aberdare Ridges mpaka mahali inaenda mpaka mahali inafika huko Indian Ocean. Hii barabara ndio tunaingia nayo sasa kutoka hapa main road. Sasa tumeacha hii barabara ya kwenda Nyeri County, sasa tukadivert na hii inaenda kama imevuka Murang'a County. Ili sasa kama nilivyokuambia pale kwa ile mto, ukivuka pande ile uko Murang'a County, ukibaki pande hii ingine uko Kirinyaga County. So tunaenda sasa, tunateremka sasa kwa hiyo mto wenyewe. Kumbuka hata ukiangalia hapa, huku ni town kabisa. Ukiangalia tuko town kabisa, tunateremka sasa mahali mto iko, si mbali kutoka hapa. Kutreki ni kama dakika 2-3 tutakuwa tumefika pale. So kuwa na subira, tuende mpaka pale uone hiyo mto vyenye iko. Ni very risky, iko na vitu za kutishia, yani hata hiyo bridge vyenye inakaa itakutisha yenyewe, utaona tu.
Sagana ni kubwa jo. Town ni ndefu jo. Town ni kubwa jo. Sagana Town. Tuko Sagana Town. Finally tumefika wazee. Hapa ni Tana River. Hapa ndio unasikia ni very deep. Hapa gari ikianguka haiwezi patikana. Oh, hapa nasikia ni very deep. Especially hapa kwa hii bridge. Nasikia kuna lori ilianguka hapo haikupatikana. Mwenyewe aliokotwa huko chini, huko chini kabisa huko. Ni very dangerous by the way. Hata na ukiangalia vyenye hii bridge imejengwa, si ati imeconstructiwa vyenye inafaa. Hapa ni very risky, hata mtu anaweza stuka aanguke. Hii mto ni kubwa sana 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 sana, na nimesikia iko na mamba, nimesikia iko na nini, iko na mamba, iko na hippopotamus, iko na nini, hakuna kitu haiko hapa.
Na ukiangalia hapa na ni tena ni very deep. Niaje?
Poa.
Tunasikianga hapa ni deep sana.
Eh, pande
Ai. Ha?
hii pande.
Hapa ndipo gari ikianguka ionekanagi.
Eh, eh.
Hapa. Na ni wapi nini imepitia juu? Train nini ile bridge ya nini? Ile railway.
Teremka na reli na hapa.
Nina hapa ama nina huku mbele?
Na hapa.
Si mbali, ni mbali.
Si mbali sana hivi.
Mtu anaweza fika miguu. Mtu anaweza fika miguu.
Eh.
Na hapa kuna watu wanavuanga samaki.
Saa hii hakuna.
Na ni wapi nilisikia ati watu wanaswim na ni deep sana ama ni pande nyingine?
Na huku mbele.
Na inatosananga hivi kila mahali.
Eh.
Mpaka mtu anasikia uoga akiwa hapa bana. Na iko na samaki. Hapa iko na samaki.
Eh. Hiyo hata na huku pande hizi.
Na crocodile zinakuanga wapi? Hapa kuna crocodile.
Kuna maji haiendi na hapa mbele kuko nazo.
Ha? Ah. Sawa basi, mimi nimekuja kuona kidogo na shangaa. River Tana ndio hii wazee. Hey, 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 hey. Hapa ndio nasikia kulianguka gari haikupatikana. Kukaanguka watu hawakupatikana. Hapa ukianguka uonekanangi. Hata naenda kuongea hiyo story nasikia uoga. Acha nitembe. Ukiangalia hiyo maji imenyamaza kabisa. Let's now move to the other side. Pahali sasa train inapitanga, ile bridge imeundwa, ile bridge ya train sasa yenyewe ya gari moshi. Kuna mahali imetengenezewa juu ya maji inapitanga, na to make the matter worse, inatosheanga tu hiyo train. Ati mkipatana na train hapo ukipita ni very dangerous, wewe unagongwa unaanguka kwa maji. But fortunately unasikia naambiwa kuna mtu hata mmoja amewahi pata accident hapo. Lakini kwa hii bridge ingine ya gari watu wamekuwa wakianguka wanakosa, wanaanguka wanakosa. But the other side, wacha tufike tuone. Ha, ni aje?
Fiti sana. Yeah.
Kusema tu vyenye hapa kuko, vyenye hapa watu wanavukanga. Hii na ni kubwa.
Eh.
Hii hakuna nini. Hii hakuna maji, si ndio?
Hiyo ina maji, ina maji.
Hii hata nimeogopa, hata siwezi vuka hapa.
Lakini kukinyesha mvua mingi, hata hapa inakuanga.
Lakini si maji mingi.
Ah, ni maji mingi. Maji mingi juu unapata hizi nini zimefunikwa zote.
Lakini saa hii hapa hakuna nini hata mtu akaanguka. Hapa hata ukianguka saa hii haina nini.
Utaumia.
Eh? Kuumia tu lakini si kupelekwa na maji.
Shida sasa ni train ikuje wakati uko hapo unavuka.
We. Lakini ikiwa chini haiwezi kuaffect.
Eh?
Ikiwa chini haiwezi kuaffect.
Chini aje?
Yaani nasema ukianguka huko ndani.
Ah, haiwezi.
Hapa ni very deep.
Hapa ni deep sana hapa.
Na nyinyi mmezoea.
Sisi tumezoea kupita, lakini kuna watu bado hawajaizoea. Kuna watu wanakujanga, unapata mtu amesimama hapa. Maybe amegoja tu mtu atakuja tu aone amsaidie kuvuka hapa.
Hii.
Unapata tu amegojea mtu tu anaweza msaidia kuvuka juu hawezi vuka peke yake.
Ami hapa siwezi vuka mimi.
Ah, hapo unaweza vuka, si nini. Tena tu unapitia hapa katikati unakanyaga hizi mbao.
Kama ni yeah.
Eh, unaweza vuka.
Na kuna samaki hapa.
Lakini kuna wanawekanga net na huku juu.
Na mbona nasikia ni deep na maji inatembea hivi bio? Sinasikianga mahali si deep maji haitembeangi.
Hapa ni deep. Venye saa hii maji sio mingi. Wakati maji iko mingi inatembea inapitianga kwa ile area ya shamba ile.
Ah.
Inapita nusu ya ule mti hapo. Hizi majani zote zinakuwa zimefunikwa.
Na huwa mnaswimu kwa hii mto
Watu wanaswim. Hata wengine wanakuja wanasimama hapa wanaruka. Naenda kutokea huko chini.
mpaka saa hii?
Hata saa hii.
Kwa. Na kuna nini? Kuna gari ati nilisikia ilianguka pale ikakosa nini na ikakosekana kabisa.
Pale kwa lami. Ile nini. Nasemanga ati ilikosa kabisa.
Na hapa ni deep. Na unasema mtu anaruka hapa. Na niliona kuna mama nilisikia ati wanapitanga hapa na mizigo.
Sasa hao wengine sasa ndio unapatanga amekaa hapa chini na mzigo yake, anangoja maybe mtu akuje ampitishe.
Na hakuna njia ingine, ni hii tu.
Ni tu hakuna ingine. Watu wa kutoka Sagana wakienda huku, hii ndio njia tu. Unless sasa ukivuka saa hii mtu sasa huko ni Murang'a.
Ukivuka hivi ni Murang'a, eh? Na pande hii Kirinyaga. Na huku kunaitwaje huku?
Wapi?
Huku sasa pande hii.
Huku mimi sijui huku kunaitwa aje.
Wewe si wa huku.
Ah, kama si wa huku lakini nimekaa kaa huku.
Wa umeishi huku sana, eh?
Unaweza tembea uvuke uone.
Hapana. No, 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 no. Eh.
Si nini? Hizi mbao hawezi anguka.
Hmm? Hapa uki.
Nakanyanga mbao. Hapa kuna tunaenda kutulia pale.
Wapi?
Pale.
Unaweza kalia hapo?
Hapo kakajia zinaenda kutulia hapo Sunday. Napata Sunday nakuanga sipendi kuswim.
Upendi kuswim. Lakini si ati hujui.
Najua juu hata nishaiswim hata kwa hii mto.
Unajua mi najua kuswim, lakini sasa shida ni mi naogopa hii. Ni sawa hata si ati kwa swimming pool ni sawa hii swim mpaka nini? Kwa Mombasa mahali kuna maji mingi, lakini hapa hii maji inakimbia sana. Then unaona hii iko na nini?
Kuna mahali inakuanga imetulia, lakini nayo hapo ni deep. Hiyo ni deep.
Uko sure hii maji hata ikue mingi ama ikose mingi haiwezi peleka mtu. Inapeleka mtu.
Hii inapeleka mtu, hata saa hii inapeleka mtu.
Si ndio naona hii
Si unajua sasa wanarushianga. Ni kama mkate. Ameishi huku lakini hajawahi zoea.
huyo mama.
Hajawahi zoea. Mpaka hata ili alipe mtu amvukishe hapo.
Sasa huyo amelipwa ama ni bwanake huyo?
Si bwanake huyo. Maybe kuna venye wameongea ataangalia sana.
Kuvuka tu peke yake unalipa.
Amvukishe hapa juu sasa. Haezi hata ili akae hapa chini. The whole day hakuna mtu atamvukisha. Unaona sasa ameruka. Na huyu mzee anapatikananga hapa sana sana. Lakini naona kama anafanyanga hiyo job.
Oh, ya kuvukisha watu.
Lakini hakuangi sawa vile.
Lakini yeye haogopangi hata kama hako sawa.
Ah, yeye haogopangi, sasa alizoea. Sasa huwezi mkosa hapa.
Huogopi ukiwa umekaa? Yeah, unacheza wewe.
Ah, hapa tulikuwa tunapigiwa picha hapa.
Hapo.
Na inakwenda. Tunapigiwa picha hapa.
Mzee, habari yako? Haya.
Hakuna uoga. Wewe unachukua tu balance ya
Na nimeona ukikuja hapa kama una enjoy.
Si mimi nimepita juu yake kachuma hapa.
Ukipita hivi. We, ni mto ni very risky bana.
Hapa unajiamini tu.
Hii mto. Na unajua mtu akiangalia kwa simu anaona kama kidogo.
Lakini ni kubwa hii.
Sana.
Si ndio nasema? Ni mto. Lakini hiyo maji vyenye inatembea na train inakujanga hapa na nje haianguka hata siku.
Mimi napitanga hapa juu. Lakini sasa haiwezi pita ikiwa hapa.
Hata siku. Hata ukiwa kando.
Kuanguka. Ukiwa hapa hivi.
Kuna mtu amewahi anguka hapa?
Huko sijawahi sikia. Sijawahi sikia mtu ameanguka hapa. Sasa una hata unaogopa.
Ndio unaona hata mzee haogopi. Mzee huogopi hapo.
Ah.
Lakini wewe unajua kuswim. Wewe ni wa huku.
Hata hapa hakuwagi hadithi.
Eh?
Hakuwagi hadithi.
Hapa si ndipo.
Sana. Watu sana wanapitagia miguu.
Na hiyo gari nimesikia ati gari ilianguka pale ya kijana mwingine hapo Mutino na ikakosa kabisa.
Eh.
Lakini yeye alipatikana wapi?
Jamani alipatikana.
Nilikumbuka
Hiyo ni chumvi na
kwa mto gari ikaenda.
mpaka chumvi.
Oh.
Kunyuka akarudi kwa mto gari ikaenda.
Oh, gari kaimbiwa eh? Lakini bado nisikianga lori nyingine bado ilifanyika hapo hivyo.
Kuna ya nini ya kukaga ya miaka.
Hiyo haikuonekana pia. Si ndio nasema hata kama ni
Hata ikuwa deep sana pale kwanza hapo, hata ukienda hapo maji haikuangi ina flow hivi. Inakuanga tu
Si ndio nimeona hapo mpaka nikatetemeka bana. Hata hapa. Lakini unajua ukiwa umezoea wewe huoni kama ni kitu.
eh.
Mimi unajua hata nikikanyaga hapa naona nikienda hivi. Kando kando.
Mimi unapitia tu hata hapo na unavuka.
Si wewe umepitia hapa kando?
Mimi nimepitia hapa juu hii chuma.
Si ndio nimeona ukikuja umepitia. Umepitia kwa haka kachuma.
Eh.
Unaona hata kijana anavuka bila nini wasiwasi. Mimi hapa labda nishikwe ama nimbebwe. Ni hapa nisikia watu wanabebangwa.
Eh, tunaweza vuka ni hadi ufike pale alafu turudi.
Ah, mimi acha nisijaribu.
Je, nikushike mkono. Tuende tu mpaka huko.
Sasa si mpaka mwisho.
Unaona venye ni smart kupiga picha hadi.
Pole pole nani. Ah, ya, hapana. Hapana ndugu. Hapa. We.
Unaogopa tena?
Ah ah. Mimi yani kwako hii si issue.
Ha?
Lakini unajua ni kuzoea tu. Hii mtu anaiogopanga juu ya mamba peke yake.
Zoea tu. Mamba haina.
Iko na mamba hii.
Mamba haina hata tuko nayo ni
Sagana hapa ni kwa bridge yenyewe.
eh.
Wase. Lakini ni very deep. Huyo mzee anatudanganya. Huwezi niambia ati.
Wewe mzee wachana yeye hata agusangi hiyo maji.
Ah, hatuwezi. Lakini ni kama yeye amezoea.
Nilikuwa naona tukiogelea yeye alikuwa anatuangalia tu, hata hakuwa anakubali kuingia.
Lakini anasema si ndipo ama aliogelea miaka yake.
Anasema tu
Unajua huyo mzee bado amerusa masiku.
eh, sana.
Hii mto si kadogo bana. Na ndiyo ile mto kubwa sana hii Kenya.
Eh.
Lakini na huku juu nasikianga si deep sana. Yaani mahali imetoka kwa Aberdare nasikia ati ni kamto kadogo.
Eh, sasa inakuja ikianza kukua pana ndio
Kakiongezeka nini? Maji kulingana vyenye mto zinaingia ingia.
pale kwa bridge ndio inakuanga deep.
Eh? Ile.
Ile alama.
Hiyo si ati hiyo bridge haijajengwa vyenye inafaa.
Eh, hata kuna machuma haina, kuna watu waliiba hizo machuma.
Ukiangalia nakwambia hata hii bridge haifai kuwa hivi.
Mm.
Hii bridge
Nafaa kuwa pana hadi huku.
ama hii inakosa kuwa hii ya train inakuwa nini?
Mm.
Ukiangalia kutoka hapa kwa bridge kwenda chini ni mbali sana.
Sasa unajua kuna watu, unajua wenye wanaishi huko, huko kuna club. Watu wanakuja wanalewa huku. Na atapitia hapa usiku.
Mlevi.
Mlevi.
Mlevi anapita hapa.
Sasa unajua ikifika hapa itabidi pombe inashuka. Akivuka ina pombe inarudi kwa kichwa. Sasa wanapitanga hapa, hakuna njia ingine. Hakuna mahali pengine. Anapita tu hapa. Hata kama atapita tu na miguu na magoti na mikono hivi. Wengine wanapita hapa na baiskeli.
Manzini. Mtu anapita hapa na baiskeli.
Eh.
Lakini pikipiki hazivukangi hapa.
Ah, ni baiskeli tu.
Lakini hawezi vuka akiwa juu.
Ah, anasukuma tu.
Unajua shida ya hii bridge ni vyenye maji inatembea tembea hivi.
So kuvuka inaweza kuwa affect macho. Sasa unatakanga una focus. Usiangalie maji. Usiangalie maji, uangalie penye unakanyanga. Ukiangalia maji sasa itaenda hivi.
Eh?
Uko na hii pia. Ukifika hapa ni hivyo umetoboa.
Nikipita hapo?
Si hapa? Hapa ni katikati na ukifika hapo unatoboa.
Ah, sasa ndo mimi ni mwanaume.
Twende.
Mimi ni mwanaume bana.
Ushamaliza hii.
Inamiza simu.
Eh?
Inamiza simu. Kwa hivyo. Ah, si ndivyo sasa.
Kuja usimame hapa kwa kamawe. Hapa sasa.
Ah, nimeamini naweza vuka.
Ndio relax sasa hapo.
We, mpaka miguu inasikia kakitu bana.
Nasikia kutetemeka.
Hii sasa nijiamini peke yangu.
Hata ikiwa nyuma ndo itachukua poa. Shamaliza.
Ha?
Shamaliza.
Hapa ndio sawa. Hata ukiteremka unateremka kama gari hapa. Hapa? Ah, sawa, kuja sasa. Sasa nimekubali. Sasa niko sawa.
Unaona sasa ukipita siku moja mbili shazoea.
Ah, ninazoea.
Hata ukikuja ukiwa mlevi unapita.
Ah, sawa basi hapa hata
Na chuma za mbele.
na wale watu walijenga hii treni bana. Unajua kuna faa bridge ya watu kubwa hapa.
Eh.
Lakini nayo ni kama watu wanavukanga hapa na vichwa zao. Ni kama hapa hakufai kuvukiwa, si ndio?
Hapa kwa hii ni ya ni wenye sasa hawana place nyingine ya kupitia. Inabidi sasa watumie tu hii yenye ni ya train. Sasa kama sasa hawajajengewa yao, wanatumia tu hii.
Lakini unaona shida ingine nimeona kwa ile bridge iko pale, pia hiyo si ati ni strong sana.
Ah, si strong.
Unajua hiyo bridge inafaa kuwa na chuma za kando kubwa, si hizo zimewekwa.
Hata hii train ikipita unasikianga imeshika.
Si ndio? Hapa si mahali pa kuamini. Lakini hii ni kama ni mahogany eh? Hii imetengeneza hii.
Hii haiwezi vukika.
Hii ni miti kubwa hii. Na ni ya kitambo sana hii, sidhani ni ya saa hii.
Hii ni ya kitambo. Unaona venye imezeeka na bado ni strong.
Hapa hakuna mtu umewahi sikia ameanguka.
Sijaisikia. Naona hapa
Ama ni juu anakuanga accurate. Unajua ukijua mahali ni risk ama dangerous, wewe unavuka tu kama umejichunga sana. Hata kama umelewa njoo.
sijaisikia mtu ameanguka, especially wao sasa wa kuswim. Wanarukianga tu hapo na wanaenda wanatokea maji.
Pale chini.
Unaona pale kuna maji kama imekona hivi.
Wana dive.
Hapo mahali inakaa kama imetulia tulia. Sasa wanatokea hapo.
Lakini kutoka hapa ni ndipo mpaka hapo. Yaani ni mtu mwenye anajua kuswimu peke yake.
Sasa mtu hajui kuswim hawezi ruka hapa.
Na unajua mimi najua kuswimu vizuri lakini hapa siwezi ingia. Mimi najua kuswimu vizuri.
Ni maji unaweza enda naye.
Eh?
Unaweza enda naye.
Ah, hii maji.
Sasa nilikuwa na swim pale. Mbele hiyo mtu hapo.
Unaweza swimu hii mto ukiwa peke yako?
Hata nilitembea huko mpaka nikashindwa. Hii area tunaona vizuri.
Sina ni crocodile, mamba na kuanguka ndani.
Hapa hakuna kitu mbaya.
Uwe. Uwe. Oh, ati hapa ndipo ulikuwa unasema ulikuwa una swim
Nilikuwa na swim pale juu. Kuna hiyo mti alafu hapo juu. Unaona?
ukiwa peke yako.
Sasa unaona mimi nakuja tunatulia. Hapa hata tuna miti tunaweza tulia.
Mi hata nisitulie. Mi hata nisitulie ndugu.
Sasa hapo unatulia ukiwa maji.
Na uko sawa kabisa. Unasikia ukiwa comfortable ukiwa hapa.
Si hakuna issue.
Niko safe.
Naye hapa labda uwe umekula vitu zako.
Hakuna, hakuna ni kujiamini tu.
Hapa ukiwa soba kama mimi na unajua asinda ni inakuanga kutense.
Kujiamini tu.
Naona unateremkia hapa ni wapi bana? Hati unateremka hapa hivi unapita hivi.
Si hapo, si kuna kanjia tu hapo hivyo hata kuna ya kutokea huko.
Hii maji imetulia bana. Hii mto
Sasa hapa ndio tulikuwa tunaogelea, lakini saa hii maji ni mingi.
si ndio naona. Kwa hivyo kuna wakati maji inarudi hivi kidogo eh?
Inarudi chini, inaondokea ile mti kidogo. Inakuwa imefika hapo. Lakini bado ni deep. Ni deep.
Si ndio naona hii mto ni deep sana hii.
Hata huko juu ukifika pale ungeona huko juu maji haiflow. Inakaa kama
Hata na kitu ingine inanistua na hii mto, maji inatembea na ni deep. Ni juu ni mingi, si ndio?
ni juu ni maji ni mingi.
Juu unajua kama mto kandogo unapatanga maji pale pale ni deep, maji imetulia. Lakini hapa inatembea na ni deep.
Kuna wakati hata hapo huwezi ingia juu maji inakuwa imefunika hii njia.
Ikiwa imejaa mpaka huku juu.
Imefika hapa kwa hii layer hii.
Na kuroko nini zinaweza hippopotamus zinaweza panda huku juu. Kama tuseme kama hapa si ni very deep. Zinaweza kuja mpaka huku.
Ina ina ah ah.
Zinakujanga.
Ni kama hapa haiwezi kuja juu hakuna nini. Natakanga at least mahali inaweza kutokea. Lakini hapa haiwezi, place kama hii haiwezi kuja juu haiwezi tokea hapa juu. Lakini sasa place kama ile
Lakini inaweza pitia katikati. Inaweza pita ikienda.
hapa inapita vizuri sana. Ah, sasa kuna zenye ziko na hapa chini.
Kuna jamaa alikuwa anasema ati anaweza vuka hapa kama ana swim.
Kuna mtu anaweza vuka.
Wako tunajui kuswim.
Ah, wewe acha. Ah, kuna by the way, kuna watu wanaweza vuka hapa hivi. Kuna watu walikuwa wanavuka pale hivyo maji ikiwa bado hivi. Naona amevuka ametoka hiyo side.
Naye ni mtu anajiamini kabisa.
Ah, wanasikia ameishi huku. Ameishi kuogelea kutoka kiwa kijana mdogo kwa hii.
Nimeamini sasa mambo ni mingi. Mambo ndio nauliza, hizi shamba huwa zinakondeshwa hizi.
Kuna venye zinapanga. Lakini sasa ni kulingana na kitu.
Na kwani hakuna watu wanalimanga vitu kama hizo vegetables kama hizo sasa cabbages, mambo nini hizo vitu?
Unajua sasa shida ni shida. Kuna wanalimanga nyanya hapa. Lakini venye msimu huu hawajapanda nyanya. Sana sana nyanya.
Hata sukuma sijaona mahali ama ni pande zile zingine. Hata pale nilikuwa sijaona vitu kama hizo. Ama ni juu ya hizo hippopotamus zinatokeanga.
Hapana, kuna wakati wanapandanga. Kama hapa kuna wakati walikuwa wamepanda hii hapa pote penye kuna mahindi kwa ni nyanya tu.
Na hakunanga wizi. Security iko sawa.
Hakunanga wizi. Hakunanga wizi.
Na mashamba huku zinakuanga kukondesha ni kama how much?
Mimi sijui. Kupandisha
Mm.
sijajua mambo ya nini.
Na kununua.
Kununua maploti.
Mm. Mm.
Maploti.
Kuna maploti ndio.
Huku sana sana watu wanauzanga maploti.
Mm.
Wanakatakata maploti.
Ah, ndio
Lakini expe.
ni expensive sana eh?
Expensive sana.
Ah, nimeona lakini kuko sawa. Kuko sawa ni mahali mtu anaweza tulia.
Hapa cabbage inaweza kuwa fiti sana, unaweza wekelea cabbage hapa, hapa pote.
Unaona hiyo mchanga ni very fertile. Mm.
Cabbage inakuwa inaendewa na malori. Shida ni pesa.
Na train inapitanga lini huku?
Train ni kama leo ikipita asubuhi.
Ikitoka Nairobi ama inatokanga tu huku inaenda Karatina?
Ikitoka pale kwa Kienje, kuna sasa kuna ile nini yao pale.
Mm.
Ikitoka hapo sasa ikienda Nairobi, alafu jioni itarudi.
Mm. Mm.
Jana kitu saa 3 hapo asubuhi. Na kuna time unasikia imerudi hadi usiku.
Mm. Inaenda na inarudi.
Inarudi usiku.
Mm. Lakini Sagana siku hizi imegrow sana.
Lakini ikipita hapa, kama sasa ikianza safari, kila mtu mwenye ako huku hii ni town yote si atasikia tu inapiga honi.
Mm. Mm, inapigana na sauti kubwa eh?
So ikienda unajua tu.
Nimefurahia hiyo safari. Safari ni tamu lakini na uoga mingi ya hiyo mto.
Jua ndio kali. Sasa ukikuja next week itakuwa imeisha.
Nilikuwa nataka kupata watu wakiswim.
Ah,
Nione venye huwa wanaswim hiyo mto ikiwa hivyo.
ni wapate Sunday. Sunday sana sana ama weekend.
Sasa wanakuanga.
Sunday. Huku nakuwa kumejaa watu, unaona watu wakajaa huku. Sana.